Naam, habari za saizi. Kwa majina naitwa Bwana Ahmed Kombo, mimi ni mwanaharakati huru. Siku ya leo nina machache sana kuweza kuzungumza nikiwa napitia hapa kidogo baada ya Freeman Mbowe kumtembelea Tundu Antipas Lissu pamoja na Salum Mwalimu, lakini pia tuna habari mpya nyeti ya wanachama sita wa Chadema kuhamia CCM. Yote tutakuja kuyazungumza, lakini tutumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyeniwezesha mimi na wewe kuwa salama. Lakini pia nitumie fursa hii kuombea wenzangu waliokuwa hospitalini, Mwenyezi Mungu afanyie wepesi na Mwenyezi Mungu sisi atupe afya njema. Na ampe afya njema Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenyezi Mungu awasamee wazazi wetu waliotangulia mbele ya haki, pia wafanyie wepesi huko waliko. Kwa ufupi naweza nikazungumza kwa uchache sana, nikazungumza kwa muda mchache sana. Jambo ambalo limeniweka hapa ni kusoma waraka mdogo ambao alioandika Tundu Lissu baada ya kutembelewa na Freeman Mbowe Keko siku ya jana. Ni jambo ambalo kidogo limenishangaza, sijawahi kumuona Tundu Lissu akiwa kwenye hali hii, na tuseme tu kwamba aliuandika kwa siri. Aliuandika, tunapozungumza aliuandika kwa siri, aliposti alafu akatoa, sijajua amemwandikia nani au ni yeye, ila kwenye peji yake aliandika afu akafuta haraka iwezekanavyo. Kwanza ameukubali uongozi wa Freeman Mbowe kwamba alipitia mengi katika nafasi yake ya uwenyekiti. Yeye kukaa tu ndani siku tatu, Tundu Lissu analialia na amejuta kwa yale zile kauli ambazo yeye binafsi alizozizungumza juu ya kuchochea vurugu la taifa letu. Lakini amempongeza sana Freeman Mbowe. Amempongeza sana Freeman Mbowe kwa kwenda kumjulia hali kwamba ni mtu ambaye hana kinyongo. Na Tundu Lissu, kuna taarifa nyingine ambazo mimi nimeweza kuzipata, sasa inaweza zikawa za kweli au sio za kweli, lakini zote nitazizungumza. Lakini Tundu Lissu hapa kajifunza kitu. Napozungumza kajifunza kitu kwamba aliamini Freeman Mbowe hatokwenda kumtizama. Jambo la mwanzo hilo. Aliamini kwa 100% kwamba Freeman Mbowe hatokwenda kumtizama yeye kwa sababu labda kwa yale maneno ambayo yeye binafsi alimpishanisha Freeman Mbowe. Ushanifahamu? Na kitu kingine ndo tunaambiwa kwamba tunapokuwa na mazungumzo tujitahidi kuwa na kitu kinachoitwa akiba ya maneno. Tunapokuwa na nafasi katika vyeo vyenu, yani ama katika vyeo vyetu, tujitahidi sana kuvichunga vyeo, ni bora utu kuliko vyeo tulivyo navyo. Kwa hiyo hapa Tundu Lissu kapata kusoma ya kwamba cheo chochote hakina ubora, ubora ni utu. Nina imani kukaa kwake ndani kwa makosa yake ya kulichochea taifa kuna kitu kikubwa ambacho yeye binafsi ameweza kujifunza. Napozungumza kwamba kuna kitu kubwa ameweza kujifunza, ukiangalia ule waraka wake ambao aliufuta, aliposti akafuta, sijajua alimpostia mtu, alimwambia mtu amwandikie au hatujui. Ushanifahamu? Kuna kitu, yani kuna kitu, napozungumza kuna kitu, kuna kitu. Lakini msikitikie tu nani? Lema. Lema ndo amemponza Tundu Lissu. Labda niwaambie kitu ambacho nyinyi binafsi mlikuwa hamkijui. Lema ndiye aliyemponza Tundu Lissu na ndugu yake Heche. Hawa ndio waliomponza Tundu Lissu, kumponza na maanisha. Ushanifahamu? Tundu Lissu kipindi anaandika zile hotuba zake, watu wengi wanasema kwamba Tundu Lissu huwa hasomi hotuba, sio kweli. Kwamba Tundu Lissu huwa anasoma hotuba zake, anaziandika kisha anazisoma. Kipindi anasoma zile hotuba zake, mshauri namba moja wa zile hotuba zake, namba moja ni Lema, namba mbili ni Heche. Hata katika mazungumzo ya Freeman Mbowe anasema hii ni nchi, kuna siasa, kuna maisha. Ushanifahamu? CCM sio maadui wa Chadema. Amezungumza Mbowe. CCM sio maadui wa Chadema. Usijiulize nimejuaje. Ushanifahamu? CCM sio maadui wa Chadema. Hawajawahi kuwa maadui na CCM hawajawahi kupitisha kama wanavyosema wao eti bao la mkono. Hawajawahi kupitisha. Tatizo kubwa, kazungumza Mbowe, tatizo kubwa linalotusumbua sisi Chadema ni watu ambao hatuhitaji ushindi, jambo la kwanza. Tunahitaji tupige kelele ili tuendelee kuaminika. Na akamwambia kabisa Tundu Lissu, hiki chama cha Chadema kazi yake kubwa ni, yani kazi yake kubwa wanasema sio utekelezaji, ni uongeaji. Hata kama serikali imefanya kitu kizuri, akamwambia sisi kazi yetu ni kuponda. Lakini tunapoiponda serikali haina, yani Mbowe anamwambia Lissu, wanapoiponda serikali haina maana ya kwamba serikali hatuikubali, hapana. Kwa hiyo alimsii vitu vingi sana.
Alimsi, usijiulize nimejuaje. Usijiulize nimejuaje. Kwa kimsingi mimi niseme tu kwamba Tundu Lissu mpaka hivi sasa amejifunza vitu vingi sana. Mimi leo asubuhi nilikuwa nimetoka, kuna sehemu nilikuwa nimeenda, nimevuka, nimeenda Ilala. Kwa nimeenda Ilala mara moja. Baada ya kufika, kuna sehemu nilipofika, kuna mtu akaniambia, kaka, kiukweli Tundu Lissu angekuwa muungwana mpaka leo asingeweza kuingia gerezani. Nikamuuliza kwa nini? Zile kauli za no reform no election, unapima uwezo wa fikra na uwezo wa kufikiri kwa kiongozi. Kwani nini hasa makusudio ya siasa? Ananiuliza huyo mtu. Nimekutana pale pale sehemu nilikuwa nimekwenda. Nini hasa makusudio ya siasa? Tunapozungumza makusudio ya siasa, tunazungumza kwamba kama mtu ana haja, yaani haja kwamba mimi nahitaji kwenda kuongoza wananchi, mimi nahitaji kwenda kuwa pamoja na wananchi, mimi nataka kwenda kuwahudumia wananchi, ni lazima kwa system ya nchi yetu, kwa mimi nikitaka kuwa na ile power ya kuzungumza, ni lazima niwe ndani ya siasa. Leo hii unaponiambia mimi nisiende kwenye uchaguzi mpaka mabadiliko, mabadiliko gani? Kwani sisi tunatafuta kitu gani? Maana wanazungumza kwamba nchi bado inahitaji ukombozi. Naona akasema hivi nchi ukombozi si tayari alishaukomboa Mwalimu Nyerere. Ushanifahamu? Na mzee wetu Karume. Ushanifahamu? Mimi akasema mimi sielewi Chadema. Jamaa akasema mimi sielewi Chadema kwa sababu kuna kitu ambacho nilikuwa sikijui, ndo akaja akaniambia mimi sielewi Chadema kwa sababu amekaa miaka 15 ndani ya Chadema, lakini amekuwa ni kinara wa kutoa michango tena mikubwa. Yeye michango yake sio milioni 2 wala sio milioni 3 wala sio milioni 10. Akaniambia kabisa mimi michango yangu ndani ya Chadema nikitoa ni kuanzia milioni 20 na kuendelea. Nimefeli 15. Na wenyewe wanalijua na wenyewe wananifahamu vizuri sana. Lakini juzi nimetoka kuzungumza na kiongozi akanificha ni kiongozi. Nimetoka kuzungumza na kiongozi fulani nikasema hapana, kwa sasa sinashindwa kuwaelewa. Tulikuwa na maazimio miaka yote iliyopita, maana walikuwa na maazimio wao Chadema miaka ya nyuma iliyopita. Ndio maana akaniambia serikali hata kama ije na mkakati gani, Chadema haitakaa ikaikubali. Hata kama unaona sasa hivi wanalilia sijui reform zifanyike, hata zikifanyika reform hawatafika mwishoni. Ushanifahamu? Hata zikifanyika reform hawatafika mwishoni. Mkishaingia kwenye makubaliano kwamba sasa tunafanya zile reforms wanazozitaka wao, mkawapa kila kitu wanachokitaka, lakini hawatakaa wakakubali, huwa hawataki kufika mwisho, kwa sababu wakifika mwisho kinachokuja ni nini? Watakosa hoja ya kuongea siku ya kesho. Ndio maana akanifafanulia, ndio maana kwenye kipindi mchakato wa nini irasimu ya Warioba, ushanifahamu? Walikuwa hivyo hivyo, wamefikia hatua fulani wakaleta vurugu ikashindikana. Ushanielewa? Kwa hata kama chochote hizo reform wanazozitaka, yani serikali ingesema haya tufanye hizo reform, bado wasingefikia muafaka. Akasema yeye ni mwanachadema, akasema kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipoingia yeye hakumuelewa, akazungumza wazi, hakunificha. Ila baada ya kuwaita wanachama wa Chadema akiongozwa akiwemo Freeman Mbowe, John Mnyika, kina H ya wote na kina Lema wote, pale ndipo akaona wakatoa mapendekezo yasiyopungua 12 na mapendekezo yote kwa 99% yameweza kutekelezwa. Lakini mengine yale mawili yakaja yakafumua yale yote, ikaonekana yale hayafai. Akaniambia, mimi nikamwambiaje? Hiyo ndio sisi, ndio maana vijana sisi tunawapiga sana vita Chadema. Sio kama hatuwapendi wana Chadema, sio kama hatuwapendi, kwa sababu ni Watanzania wenzetu. Ndio maana tunakipenda Chama cha Mapinduzi kwa sababu zifuatazo. Tunakipenda Chama cha Mapinduzi kwa sababu kinasimamia misingi ya haki na sheria. Watu wanasema Chama cha Mapinduzi kimepata kimeshuka. Sio Chama cha Mapinduzi. Ukiona kuna tabia mbaya imefanyika kwa mtu, wala sio Chama cha Mapinduzi, ni mtu binafsi. Ukiona mtu katoa pesa kwa wewe kiongozi wa chama fulani wa Chama cha Mapinduzi umemkuta anatoa rushwa, sio Chama cha Mapinduzi, ni huyo kiongozi uliomkuta. Lakini misingi ya Chama cha Mapinduzi ni ya haki, kama tunavyomuona rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Rais Samia hapendi mtu aonewe, na wote mmekuwa mashahidi. Na mimi niseme tu kwamba kitu kimoja, hiki kitu inawezekana wengi mlikuwa mkijui, lakini leo nitakizungumza, kitakuwa kibaya au kitakuwa kizuri, nitakizungumza kwa niaba ya kuweza kuelimisha Watanzania. Huyu Rais Samia Suluhu Hassan aliweza kuriski kazi yake. Labda niwaambie hicho kitu. Aliweza kuriski kazi yake ya makamu wa rais, na waambie hii leo, mkae mkijua. Kipindi alichokwenda kumtembelea Tundu Lissu, ambaye ni kiongozi wake Dr. John Pombe Magufuli, hakufurahishwa kwa 100%. Ili nazungumza wazi. Hakufurahishwa kwa 100%, ila kwa kuwa ni kiongozi, atafanyaje? Alitoka akaenda akamsalimia nani? Tundu Lissu kipindi ameumwa. Na yani wengi tumekuwa mashahidi. Kuna minong'ono ilivuma sana. Kuna minong'ono ile miaka baada ya Tundu Lissu kupata matatizo, Rais Samia kwenda kumtembelea. Kipindi Rais Samia ni makamu wa rais, kuna minong'ono mingi ilivuma. Samia hayupo, Samia hivi na hivi. Wengi tulisikia, tumekuwa mashahidi. Aliriski nafasi yake ya makamu wa rais kwa sababu ya kuwajulia hali. Huu ni moyo wa mtu binafsi. Nizungumze ukweli, huu ni moyo wa mtu binafsi. Ili nawaambia ukweli. Lakini wao kina Tundu Lissu kwa sasa hicho hawakioni. Haya, baada ya hivyo sasa bado Rais Samia akaendeleza, yani kuonyesha wema, akawaambia jamani, turudi kwenye nchi tujenge taifa. Waliporudi kwenye taifa hili wakaanza, oh, bila reformu, bila hiki sisi tuweze kufanya hivyo. Wakapeleka mapendekezo, wakaongozana, wakaenda Ikulu. Hebu angalieni wema huyu mama. Tusijaribu kuzungumza maneno juu kwa juu ya kumung'unya juu kwa juu. Tuangalie na nyuma. Tuangalie mtu ni namna gani, ana roho ya kiasi gani. Kipindi cha Dr. John Pombe Magufuli, mlikuwepo nyinyi? Chadema, mlikuwepo? Jibu hamkuwepo. Lakini Rais Samia alikuja kuwatembelea. Je, rais husika wa kipindi hicho alikuja kuwatembelea? Tulisikia minong'ono sana ikisema Rais Samia akaenda kumtembelea Tundu Lissu, lakini watu wameanza kumaindi iwe ya kweli isiwe ya kweli, lakini minong'ono tulisikia kwa watu. Mimi najaribu kuonyesha wema wa huyu bi mkubwa, wema wa huyu mama. Ndio maana watu wengi siku zote Mwenyezi Mungu huwa anamlipa mtu hapa hapa duniani, akhera ni hesabu. Ndio maana Rais Samia katika kipindi ambacho kakubalika, amekubalika kwa ule wema wake, busara yake na upole wake. Na upole wake. Leo kina Tundu Lissu hao. Na mama mwenyewe alizungumza kipindi anatengeneza hizi 4R. Kuna watu walimshauri kipindi anawarudisha wanasiasa hapa Tanzania. Watu walimshauri rais, hawa watu usiwape nafasi, watakusumbua. Mama akasema hapana, lazima twende nao kidogo kidogo ili tuweze kufikia malengo. Twende nao kidogo kidogo. Na kweli baadhi amezungumza mwenyewe kabisa katika clip tukisikiliza, baadhi ya vigogo wa chama chake akasema hapana, hawa tusiwape nafasi hivi na hivi. Mama akasema hapana, hii ndiyo siasa. Ustawi wa demokrasia ndio huu. Ni kweli mama akafanya jukumu, wakaitwa, wakaenda Ikulu, wakaenda wakaizungumza, wakamwalika na kanga zao wakampa. Na kanga yaani mama alitoa kanga akawapa na wakapokea. Ndio mjue asiyekuwa na shukrani siku zote mara nyingi naweza kusema ukiona ushukuru basi jua kwamba unakufuru. Kwa sababu hata kidogo ukipewa, shukuru kwa ile neema ndogo uliopewa. Si mlikuwa mnalalamika kipindi cha nyuma? Basi Rais Samia amewafanyia wema. Kwa kimsingi baada ya vile kilichotokea wakaanza kulalamika kimepanda kimeshuka. Kwa hiyo mzee bado akaendelea kuzungumza, akaniambia kitu kimoja. Ili uamini kwamba Chadema haijielewi na watu wamepoteza fedha zao. Wao hawajali hicho, wanachowaza wao ni maslahi yao wao binafsi, hawawazi eti kwa ajili ya kuja kuwasaidia wananchi. Sio kweli. Kwa sababu jukumu la chama cha upinzani linajulikana, ni kukumbusha pale serikali muda mwingine. Ndio maana Makonda alizungumza kwamba ni watoa taarifa, vyama vingi ama vyama vyote vya upinzani ni vinatoa taarifa. Hata CCM siku ikisema sisi haya tunaachia serikali chama fulani, CCM naye atakuwa ni mtoa taarifa. Si unanielewa? Mnielewe vizuri hapa. Kwa hiyo sasa vyama vyote vya upinzani vinakisaidia chama tawala kutekeleza ilani ya chama tawala, Chama cha Mapinduzi, kwa sababu automatically ACT wataona kero sehemu fulani. Ukienda kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi unakuta ile Chama cha Mapinduzi inasikia, inatekeleza. Ndio maana leo hii wewe unatembea una amani na kila kitu, ni kwa sababu Mwenyezi Mungu kashusha neema kubwa ndani ya Chama cha Mapinduzi, nchi ina amani. Kushusha Mwenyezi Mungu kwa neema kubwa ndani ya Chama cha Mapinduzi ina maana kupata viongozi waadilifu kama Rais Samia. Ni kiongozi mwadilifu. Ndio maana Chama cha Mapinduzi kimempata. Kwa kiufupi ninaweza nikasema kwamba Chadema ninajua bado wana hali mbaya. Tatizo hali mbaya ya kifikra. Kinachowatesa Chadema ni mawazo yao wenyewe. Unajua wale ni watu ambao wanapenda kujihukumu wenyewe. Kwa mtu yeyote anayejihukumu mwenyewe, hata matamshi yake unaweza ukayaona. Mimi nasaha zangu kwa watu wa Chadema, waangalie ni namna gani wataweza kuiendesha siasa kama wenzao ACT, wanakaa, wanasoma, wanaangalia tatizo na wanalirekebisha. Kwa kumalizia niseme tu, kuna vigogo sita wanahamia CCM. Hii taarifa nimezipata asubuhi nilipokwenda Ilala, nilikuwa Ilala. Nimepata taarifa kwamba kuna vigogo sita wa Chadema wanahamia CCM, akiwepo na mke wa mwenezi mmoja wa mkoa lakini wa CCM. Mke wa mwenezi wa mkoa, sitaji mkoa gani, wa CCM alikuwa Chadema, na yeye ni kati ya wale watu ambao wanahama Chadema anahamia CCM. Ni kwa sababu gani? Niliwaambia kuna vigogo wengi watahama kutoka chama cha upinzani hiki cha Chadema. Wapo watakuhamia ACT, wapo watakaohamia CCM, wapo watakaohamia NCCR Mageuzi, na wapo watakaohamia CUF. Kama hamkubaliani na mimi mtakuja kuyasikia. Kwa mimi sina la ziada, niseme asanteni kwa kunisikiliza kwa haya machache na faida kubwa tulioipata siku hii ya leo. Vijana wa Chadema, punguzeni mihemko, punguzeni hasira, someni siasa. Kwanza tafuteni maisha, alafu musome siasa. Msiingie tu kwa jazba. Siasa haifatwi kwa jazba hata kidogo. Seme nashukuruni sana kwa kunisikiliza.